Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik wa zid wa an'im ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Dada zangu, mama zangu na nyote kwa ujumla mliohudhuria katika kongamano hili la kimalezi, na muomba kabla ya kusema chochote Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipeni janna kwa nyinyi kuitikia katika tukio hili adhim, tukio la kimalezi, na iwe ni sababu ya nyinyi kuweza kutengamaa familia zenu, lakini mwisho wa siku Allah Subhanahu wa Ta'ala awe radhi nanyi. Ni maudhui mbalimbali zitatolewa katika kongamano hili ambalo zinalenga haswa katika malezi. Tukiangalia jamii imeporomoka kwa hali ya juu sana, kwa kiasi kikubwa sana katika upande wa maadili. Sasa namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia jilsa hii adhim iwe ni sababu ya jamii yetu kuweza kuelekea katika yale ambayo yatakuwa ni ya sawa. Siku zote usimuone mtu akiingia msikitini na kutoka taban ukahukumu moja kwa moja, kwa kuwa tu ile ibada ni ya msingi na anatakiwa atekeleze wajibu wake ambaye amefaradhishiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mpime muamala wake na watu huko pembeni umekaaje. Na hii swala imewekwa ili tukataze machafu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inakataza mambo ya fahisha, mambo ya munkari, mambo machafu machafu. Ikiwa unaingia msikitini lakini ukitoka unasengenya, unafanya hili, unatukana, una maneno machafu, tambue ya kwamba sala yako inatakiwa ukae chini ujitathmini. Huenda kuna vitu ambavyo unavifanya si sahihi, na hivyo ndivyo swala yako inakuwa haijakukataza kufanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anairidhia. Tabia njema ni sifa miongoni mwa sifa za manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mpaka ikafikia mtume wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kusema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika yangu mimi nimetumilizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kuikamilisha na kuitimiliza tabia iliyokuwa njema. Tabia njema ina nafasi kubwa sana katika ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo tabia njema ni sifa miongoni mwa sifa za manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa khuluqin min akhlaqi salihin al-atqiya, lakini pia tabia njema ni tabia katika tabia za watu wema wacha Mungu. Kila ambaye anayesifika na kusikia kwamba alikuwa ni mcha Mungu, tambua ya kwamba nafasi njema ilikuwa tabia njema ilikuwa na nafasi yake katika mwenendo wake au katika maisha yake kiujumla. Bihadhihi sifa, kwa kupitia sifa hizi za tabia njema ndipo hao waja wema as-salafu salih waliweza kufika katika daraja za juu sana, kiasi kwamba hivi leo ukitajiwa moja katika wema waliotangulia hivi unaweza ukakaa ukajiuliza, hivi alikuwa ni binadamu kama sisi au ilikuwaje kuwaje? Ni kwa sababu walijipamba na tabia njema na yale ambayo aliyokuwa nayo, aliyokuja nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na sisi wa kumwiga si mwingine bali ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Tabia hiyo njema ndiyo iliyowarufaisha daraja na kuwaweka kiasi kwamba leo wakitajwa mbele yetu sisi tunaona labda ni watu ambao si kama sisi, lakini ni binadamu kama sisi, lakini walitambua kwamba ni kitu gani ambacho wametumilizwa kuja kukifanya hapa duniani. Walitambua kwamba binadamu hajaumbwa isipokuwa kwa lengo la kuja kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Allah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wakatambua kwamba ibada zao ili ziweze kufika salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima wajipambe na tabia iliyokuwa njema. Kadhalika hii tabia njema alladhi amara bihi nabiyukum sallallahu alayhi wasallam, ambayo kaiamrisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pale aliposema ittaqillaha haythu ma kunt, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote pale uwapo. Mje wa Allah subhanahu wa ta'ala hana sehemu ya kusema hapa ni mche Allah wakati fulani si mche Allah subhanahu wa ta'ala, au sehemu fulani mche Allah subhanahu wa ta'ala, sehemu fulani si mche Allah subhanahu wa ta'ala. La, bali anatakiwa maisha yake yote awe ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni wewe kujipamba na tabia iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ittaqillaha haythu ma kunt, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote pale utakapokuwa. Wa atbi'is sayyi'ata alhasana, lakini unapoteleza ukawa umefanya ovu, ukafanya baya ambalo si la kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, haraka sana rejea, tubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fanya jema, ili kwa kupitia hilo jema itakuwa ni sababu ya kuliondoa lile baya ambalo umelifanya. Innal hasanat yudhhibna sayyiat, kwani mema unayofanya inakuwa ni sababu ya wewe kuyafuta yale mabaya ambayo umeyafanya. Mahalu shahid katika hadithi ni pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na tengamana na watu, amiliana na watu kwa tabia iliyokuwa nzuri. Aya zimekuja chungu nzima zikituhimiza juu ya kusema maneno mazuri. Allah anaposema waqulu linnasi husna, usiwe na maneno machafu, bali semeni maneno ambayo ni mazuri, maneno ambayo yatakuwa ni yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqulu linnasi husna, semeni maneno mazuri, maneno ambayo ni ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mliojipamba na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini maneno yenu yawe ni maneno ya sawa. Mu'min anayejitambua hatakiwi katika kinywa chake yatoke maneno machafu, maneno ya matusi, maneno ya kejeli, maneno maovu, haifai. Bali zimekuja aya chungu nzima zikisisitiza na kutufundisha tabia ambazo ni chafu kwamba mja ajiepushe nazo. Mfano katika Surat Al-Hujurat, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la yaskhar qaumun min qaumin, wasiwadharau wanaume kuwadharau wanaume wenzao, wala nisaa min nisa'in, wala wanawake wasije wakawadharau wanawake wenzao. Allah subhanahu wa ta'ala kaanza na wanaume hapa, anasema kawaida binadamu jinsi walivyo, mtu anaja akajiona yeye ana jambo fulani, ana kitu fulani, kwa sababu hiyo akajiona yeye yuko juu kuliko mwenzake, basi akamletea dharau, akamletea chuki, wakati mwingine hata maneno chafu. Allah subhanahu wa ta'ala akatoa mwongozo kwa kusema la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakuna khairan minhum, wanaume wasije wakawadharau wanaume wenzao, huenda hao ambao wanawadharau wakawa ni bora kuliko nyinyi ambao mmesimama na sifa ya kuwadharau. Hivyo hivyo kwa upande wa wanawake akasema wala nisaa'un min nisa'in, wala wanawake wasije wakawadharau wanawake wenzao. Yani mwanamke akasimama kumdharau mwenzake kwa sababu yeye tu amejiona yuko matawi ya juu au yuko hivi na vile. La, hii si katika tabia za Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema msifanye hivyo, mwanamke asije akamdharau mwenzake. Wala talmizu anfusakum, wala pia kuvunjiana heshima. Hilo ni katika jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Wala tanabazu bil alqab, Lakini pia msije mkapeana majina machafu machafu, majina ambayo kiujumla ukilitaja halimridhishi mwenzako, wewe ukawa unalitaja jina lile. Haya ni katika mambo ambayo sheria ya dini yetu Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza tusije tukafanya hivyo, maadamu sisi tumeingia katika sifa ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kufanya hivyo, kumuita mwenzako kwa jina ambalo yeye mwenyewe haliridhii, hilo ni uovu. Allah anasema bi'sa lismul fusuq, kwani hayo ni majina mabaya, majina maovu, haifai. Baada al-imani, baada ya kuwa tayari umekuwa ni mu'min, alafu ukawa unajipamba na sifa hiyo chafu, sifa ya kuwasengenya wenzako, sifa ya kuwadharau wenzako, sifa ya kujiona wewe uko juu kuliko mwenzako. Allah akasema bi'sa lismul fusuq, kumuita mwenzako kwa jina ambalo ni baya, ambalo haliridhii, huo ni uovu, haifai. Baada al-imani, baada ya kuwa tayari umeshakuwa ni mu'min. Wa man lam yatub, Allah subhanahu wa ta'ala akasema na yule ambaye hatotubia katika hayo, faulaika humu dhalimun, ambao hawatotubia basi hao ndio madhalim. Katika aya hiyo hiyo Allah subhanahu wa ta'ala, aya inayofuatia akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ijtanibu kathiran minadh-dhanni, jiepusheni na dhana, jiepusheni sana na dhana nyingi, kwani kufanya hivyo, inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Wala tajassasu, na wala msiwe ni wenye kuchunguzana, msiwe ni wenye kupelelezana. Wewe hujaletwa duniani kuja kumpeleleza na kumfuatilia mwenzako, bali shughulika na aibu zako wewe mwenyewe. Fakulluka auratun walinnasi alsunun, wewe wote kwamba ni uko uchi na watu wote, kila mmoja ukimsema mwenzako na yeye kadhalika ana ulimi au ana mdomo wa kuweza kukusema. Kwa hiyo tabia ya kumfuatilia mtu katika jambo ambalo sheria haijakukalifisha wewe kumfuatilia, kadhalika hayo ni madhambi, na hilo tunaambiwa tujiepushe nalo. Allah anasema wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha, lakini pia asije au wasije wakawa wanawasengenya baadhi yenu kuwasengenya wengine. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita, je, mmoja wenu anapenda kula nyama ya ndugu yake ambaye ni mfu? Kuonyesha wewe kujipamba na tabia hizi zilizotajwa hapa ni sawa na mtu ndugu yake kafa mzoga pale, wewe unaenda kufanyaje? Unamega kipande cha nyama unakula. Ubaya ulioje! Sasa kama hali ni hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tuweze kujiepusha na kukaa mbali na tabia hizo. Fakarihtumu, lichukieni hilo. Wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim, kisha mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mwingi wa tauba, ni mwingi wa kupokea misamaha na ni mwingi wa rahma Allah subhanahu wa ta'ala. Ahiba, wa mimma yadullu ala ahamiyati husni alkhuluq, na miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha juu ya umuhimu wa tabia njema, ma kana min duai nabiyikum sallallahu alayhi wasallam, ni katika yale ambayo alikuwa akidumu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mimi na wewe mimbabi aula, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, amesamehewa dhambi zake Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizopita zijazo. Lakini angalia namna gani kwanza muamala wake alikuwa na watu, na sisi kwetu sisi yeye ni qudwa, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema katika tabia zake, katika mwenendo wake, katika kila mambo ambayo ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, inatakia tumuige na kumfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alidumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha umuhimu wa tabia njema, akawa ni mwenye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala pale alipokuwa akisema wahdini li ahsanil akhlaq, na niongoze ewe Allah. Huyu ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, niongoze katika tabia iliyokuwa bora, katika tabia njema. La yahdi li ahsaniha illa anta, kwani hakuna mwingine yoyote yule wa kuongoza katika tabia njema isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wasrif anni sayyi'aha, na niepushe, niondoshe tabia ile ambayo inaonekana kwamba ni mbaya.
La yasrifu sayyi'aha illa anta, kwani hakuna wa kuiondoa hiyo tabia njema na kuniongoza katika iliyokuwa mazuri isipokuwa ni wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Na dua ambayo mu'min anayejitambua anatakiwa adumu nayo kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimuona mwenzako yuko katika tabia njema, muombe Allah subhanahu wa ta'ala amdumishe katika tabia hiyo, na wewe jiombee kadhalika, ukithiri kumwomba Allah akuafikishe katika tabia hiyo. Hilo ndilo hasa linalotakikana kwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Laqad imtadaha Allahu ta'ala wa athna ala nabiyikum. Sio hilo tu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala tayari alishamsifia mtume wake ambaye sisi ni kiigizo cha kumuiga, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad ni mwenye tabia ya hali ya juu mno, ambaye sisi tunatakiwa tumuige Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Taqulu Aisha radhiyallahu anha, Bibi Aisha ambaye ni mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuelezea, na ilikuwa ni kawaida ya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuuliza Bibi Aisha kuwa ni faqiha hadhihi al-umma, ni mwanazuoni mkubwa sana. Leo wanawake wengi wa Kiislamu ni kuzunguka katika mitandao ya kijamii. Hatusemi yote ila man rahimahullah. Wako wachache wanajitambua kwa ni ambacho anatakiwa akifanye kwa upande wa dini yake. Leo janga, ukiingia katika mitandao ya jamii, wanawake wamejitupa picha zao huko, zingine za uchi uchi, waliyadhu billahi, na sijui wanategemea nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii yote ni kuonyesha kwamba wengi wamefeli katika maadili, katika tabia njema. Ikiwa mtoto anaweza akatoka na baba na mama, huenda hata wanajua kabisa yuko katika mtandao fulani wa kijamii, na huenda baba anapoti, wakati mwingine hata anapotoka mtoto na vazi la kisheria, pia baba kwa kuwa imemvaa, huenda akaona akitoka na vazi la kisheria anaona hapana, hapo vaa hivi vae vile, arudi kwenye kioo avae mavazi ambayo si ya kisheria, hapo ndo anaona ndio sawa. Ni aibu kubwa ambayo inatakiwa wanawake wa Kiislamu jiepushe na tabia kama hizo, kwani tabia hizo si tabia za kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni tabia zinazomughudhi na kumkasirisha sana Allah subhanahu wa ta'ala. Bibi Aisha radhiallahu anha aliulizwa siku moja na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walifanya hivyo kwa sababu wanajua kuna nyakati za mchana maswahaba wanakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanajifundisha mengi, lakini kuna mambo mengi yanayokuwa sasa wanapokuwa katika nyakati za usiku wao hawapo, yako ambayo yanakuwa ni ya ndani tu ya majumbani kule. Sasa wakawa ni wenye kumuuliza Bibi Aisha radhiallahu anha kwa kumwambia, hebu tueleze kuhusiana na tabia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha anaulizwa, anaambiwa kaifa kana khuluqu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, namna gani ilikuwa tabia ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qalat, Bibi Aisha radhiallahu anha akasema, ilhali ni mwenye kutuelezea tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni Qurani. Bi abi huwa wa ummi salawatullahi wa salamuhu alayhi kaannahu kana qur'anan yamshi ala al-ard, yani kana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Qur'ani inayotembea katika wajihi wa ardhi. Ukitaka kujua tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, isome Qur'ani. Ukisoma Qur'ani, ukitadabbari, ukaifahamu ni kipi na kuelekeza na ipi na kukataza, basi hiyo ndiyo haswa tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sio hilo tu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha tabia aliyokuwa nayo mpaka kusifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe ni mwenye tabia ya hali ya juu mno. Ni kwa sababu ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqumu fi khidmati ahli, wakati mwingine anasimama hata kuitumikia anaporudi katika majukumu yake ya da'wa, akifika nyumbani anasimama kuitumikia jamii yake au familia yake.
Wayakhsifu na'lahu biyadi, wakati mwingine hata kuvisafisha viatu vyake kwa mikono yake. Wa min khulqihi sallallahu alayhi wasallam, na katika tabia yake kadhalika Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, annahu kana la yura illa mubtasiman, ni kwamba alikuwa haonekani wakati wote isipokuwa anabashasha. Na hii ndiyo tabia ya Kiislamu. Muislamu unatakiwa unapokuwa umeonekana na mwenzako, basi onyesha sura ya bashasha, usionyeshe tu kama mtu umetoka usingizini abus. Hii si katika tabia ya Kiislamu. Inatakiwa uonyeshe tabia ambayo hata yule ambaye si Muislamu akikuona kweli aone huyu ni Muislamu, na huyu huenda kwa tabia yako hiyo akakuiga na ikawa ni sababu ya kuingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe alikuwa vitendo vyake kabla hajasema tayari vilikuwa ni sababu ya watu kuikubali dawa yake. Lakini sio hilo tu, wa min khulqihi sallallahu alaihi wasallam, na katika tabia zake njema alizokuwa nazo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni kwamba alikuwa hajawahi hata siku moja kuonekana akiwa ni mwenye kumkemea maskini wala yatima wala yule yoyote aliyekuja kwa lengo la kuhitajia chochote ana haja, basi Mtume swalla salam amsukume na kumpa maneno ambayo ni machafu. La, anacho cha kumpa basi pale pale hunyosha mkono Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kama hana cha kutoa, basi yule atatoka na maneno mazuri, maneno ambayo atakinai katika moyo wake, na ataondoka na ilhali moyo wake ukiwa ni wenye kuridhia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika tabia aliyokuwa nayo njema ambayo mimi na wewe tunatakiwa tumwige, alikuwa kana akramal khalqi nafsan sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mkarimu mno, na sifa ya ukarimu ni katika tabia njema. Ndiyo hiyo tuliyosema, ilikuwa kwamba anapokuja muhitajia kwamba anacho cha kumpa harejeshi mkono, lakini kama hana basi atampa maneno ambapo ataondoka ilhali moyo wake umesharidhia. Qala Jarir radhiyallahu an, Jarir anasema ma raani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hajanionapo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam illa tabassama, isipokuwa tayari alishaonyesha bashasha katika uso wake, anatabasamu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana min husni khulqihi sallallahu alayhi wasallam, lakini pia kuonyesha tabia aliyokuwa nayo njema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ilikuwa idha maridha ahadun min sahabatihi, kwamba anaposikia kwamba kuna mmoja katika maswahaba zake kaugua, ni mgonjwa, yuko nyumbani kwake ama yuko hospitalini, basi alichokuwa akikifanya ni kutoka mguu mosi mguu pili mpaka kuhakikisha amekwenda kumliwaza. Hii ni tabia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa kana arhamuhum qalban, katika tabia njema alizokuwa nazo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye moyo rahim, na hivyo ndivyo alivyotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapotaja tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana yake ni kwamba mimi na wewe hatuna kumuiga isipokuwa tumuige Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika haya ambayo alikuwa amejipamba nayo. Na hii ndiyo dini. Tumesema dini imepambwa na tabia njema. Huna tabia njema, huna dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine ilikuwa hata anapokuwa amesimama katika swala akasikia tu mtoto analia nyuma, kwa huruma aliyokuwa nayo, wakati mwingine huenda hata ile sala yake akaipunguza. Ilikuwa asome kisomo kirefu, lakini anaipunguza haraka, anaiswali kwa kiwango ambacho ni kifupi sana, kuhofia huyo mama mwanaye anaelia asije akashughulishwa katika swala yake, au pia kumhurumia hata huyu mtoto ambaye anaelia. Na ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwingi wa sobra katika mambo ambayo ni mengi ambayo ilikuwa ikimpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Historia inatueleza katika mwenendo na sira inatueleza namna gani Mtume alikutana na mambo mazito mazito, mambo magumu magumu, lakini ngao yake kubwa ilikuwa ni kusubiri. Sasa mimi na wewe tunatakiwa tuige mwenendo huo huo Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapopatwa na lolote lile ambalo litatushughulisha katika nafsi zetu, basi la kukimbilia ni kujipamba na sifa ya kusubiri, si kupata jaza, si kufedheheka. Na ndipo pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, au bali akituambia umma wote, ajaban li amri mu'min, naona ajabu mno katika jambo la mu'min, na wala halimpati mwingine yeyote ile isipokuwa mu'min. Inna amrahu kulla, kwani mambo yake mu'min yote yanakuwa ni kheri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha jambo la kheri likikupata kwako wewe ni kheri, lile lilokuijia unaliona ni la shari, ukawa na sobra la kheri ukashukuru, basi kushukuru kwako tayari ni kheri kwako wewe. Ukapatwa na lile ambalo linaonekana ni la shari ukasubiri, kadhalika hiyo inakuwa ni kheri kwako wewe, tofauti na asiyekuwa mu'min. Asiyekuwa mu'min akipatwa na jambo la shari, basi atatafuta vitu vya kujiliwaza, atatafuta pombe, atatafuta nini, anaona kwamba anajiliwaza, anaondoa mawazo. Lakini kwa mu'min yeye ni kuridhia, kama ni la kheri atamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishukuru ni ibada, wala in shakartum la azidannakum, ikiwa utashukuru ni ibada umeonyesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndivyo unatakiwa uishi katika maisha hayo. Ukipatwa na la shari ukawa umesubiri katika hilo ambalo Allah amekukadiria, amepitisha kadari yake, ukashukuru au ukasubiri, basi kadhalika kule kusubiri kwako inakuwa ni kheri, na kwani sobra pia ina ujira mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innama yuwaffa sabirina ajra innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wenye kusubiri wanalipwa malipo yao pasina ya mahesabu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam sobra aliyokuwa nayo wakati mwingine hata nyumbani kwake ilikuwa inaweza ikatokea wakati pasipikwe chochote, lakini kwa kuwa alijua ni kipi ambacho anatakiwa kukifanya alifanya sobra. Kadhalika wake zake walifanya sobra, na wakati mwingine Mtume anatoka ilhali hana chochote isipokuwa amefunga jiwe katika tumbo lake kutokana na shida ya njaa. Famashtaka, hajawahi kushtakia kwa yoyote yule, wala tabajara, wala Mtume swalla salam hajafedheka akawa ni mwenye kupiga kelele kwa sababu kwa nini nimeshinda na la, anajua haya ni mambo tu, ni mapito yanapita, kinachotakiwa kwake yeye ni kusubiri. Na ikiwa yeye alifanya hivyo, mimi na wewe tunatakiwa tumuige Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika tabia hizo. Wakana ausahum afwan, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa kusamehe. Anafanyiwa jambo, ingekuwa ni mimi na wewe pengine tungesema bana, nimekusamehe, ikitokee nimekusamehe, lakini sitosahau. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanyiwa mangapi. Wakati mwingine ametupiwa, Mtume anasujudu, anamwagiwa vinyeshi vya wanyama. Wakati mwingine kitokea katika sehemu za Taif anapigwa mawe, anavunjwa meno zake. Lakini pamoja na yote hayo ilikuwa ni mwenye kusamehe yote yale ambayo anafanyiwa. Qatalahu a'dauhu wa admau, maadui wake, maadui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walimpiga vita sana kwa njia mbalimbali. Wakati mwingine walimrushia mawe, walimpiga mpaka wanamtoa damu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walamma fataha Makka, lakini sasa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kufungua mji wa Makka, ambapo ndo mahali alipata udhia wa hali ya juu mno, mpaka ikafikia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kumpa idhini ya yeye kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Muda anarudi katika mji wa Makka na kufungua mji wa Makka, daula ya Kiislamu, ambapo ana uwezo wa kufanya lolote, kulipiza chochote kwa kila ambaye alikuwa ni mwiba kwa upande wake kabla, lakini yeye hakuwa ni mwenye kufanya hivyo, bali wote wale ambao walimfanyia udhia aliwasamehe. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amewaita na kukaa pamoja, huku wakihofia kila mmoja katika wale maadui waliompiga, waliomtukana, waliomfanyia hili na lile, kwa kudhani leo ni siku yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huenda akahukumu tukauawa, tukachapwa, tukafanywa hivi na vile. Hofu imetanda katika nyoyo zao, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, idhhabu, nendeni, fa antum tulaqa, kwani nyote mko huru. Hii ni tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inapotokea kakuudhi mwenzako, muombe, amekuomba msamaha, basi msamehe. Nafuta katika moyo wako, sio ile tabia ya kusema nimesamehe lakini sitosahau. Hapo hujasamehe bado, hapo tambua ya kwamba bado hujasamehe. Hadhihi ba'dhu akhlaqihi as-samia, hizi ni katika baadhi tu ya tabia zake za hali ya juu mno Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa adabihi al-aliya. Lakini pia katika adabu zake za hali ya juu sana sallallahu alayhi wasallam. Hizi ndizo tabia zake Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, lihusni alkhulqi fadail, kwani kwa mtu kujipamba na tabia njema kuna fadhila nyingi sana ambazo anazipata huyo atakayejipamba na sifa hizo. Awalan, miongoni mwa fadhila ambazo anazipata yule atakayejipamba na sifa iliyokuwa bora, anna almu'mina, ya kwamba mu'mini huyu atakayejipamba na tabia iliyokuwa njema, yablughu bihusni alkhuluqi darajata as-saimi alqa'im, atafikia katika daraja ya mtu aliyefunga. Kwa wewe tu kujipamba na sifa iliyokuwa njema, basi utafikia kupata daraja ya mtu aliyefunga. Yani hujafunga asubuhi, umeamka ila hali kwamba wewe hujafunga, lakini kwa kujipamba na tabia iliyokuwa njema utawekwa katika daraja la mtu ambaye ameamka ila hali kwamba kafunga. Hujaamka kisimamo cha usiku, kwa kuwa tu umejipamba na tabia iliyokuwa njema utahesabika ni sawa na mtu aliyosimama kisimamo cha usiku. Qala alayhi salatu wasalam, amesema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, innal mu'mina, hakika ya mu'min, la yudriku bihusni khuluqi, atadiriki, atafikia kwa ile tabia yake iliyokuwa njema tu, atafikia daraja taswaimi alqaim, daraja ya mtu yule ambaye amefunga, daraja yule mtu aliyesimama katika visimamo vya usiku. Fahanian thumma hania, pongezi na hongera zilioje kwa wale ambao wanaojipamba na tabia iliyokuwa nzuri. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, min thamarati husni alkhuluq, miongoni mwa matunda ya tabia iliyokuwa bora, tabia njema, annahu yuthaqilu mizana alabdi yawma alqiyama, kwani inakuwa ni sababu ya mizani ya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni nzito siku ya Kiyama. Mnafahamu ya kwamba waja wa Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufanyiwa mahesabu, mizani yako ya kulia ya mema yako, ikiwa utajipamba na sifa hii njema, basi itakuwa ni sababu ya mizani yako kuwa ni nzito, yani mizani ya mema kuwa nzito siku ya Kiyama, kwa sababu tu umejipamba na tabia iliyokuwa njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma shay'un athqalu fi mizani almu'min yawm alqiyama, hakuna jambo ambalo litakuwa ni zito mno katika mizani ya mja siku ya Kiyama, katika mizani ya mja mu'min siku ya Kiyama, min khuluqin hasanin, kuliko tabia iliyokuwa njema. Wa inna Allaha subhanahu wa ta'ala, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala, yubghidhu alfahisha albadhi, humchukia kila mtu ambaye ni fahish, mtu ambaye ni mchafu wa maneno, mtu ambaye ni mchafu wa vitendo, mtu ambaye kila mwenye kujipamba na sifa hizo, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamchukia mja huyo, waliyadhu billah. Lakini pia katika hadithi ambayo amesimulia Anas, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja laqiya Aba Dharrin faqal, alikutana na Abu Dharr kisha akawa ni mwenye kumwambia, ya Aba Dharri, ewe Abu Dharri, ala adulluka, je nisikuonyeshe, ala khislataini, juu ya mambo mawili, huma akhafu ala dhahr, mambo hayo ni mepesi mno pale unapoyebeba mgongoni, lakini mambo hayo wa athqalu fil mizani min ghairihima, kwamba mambo hayo ni mazito mno katika mizani kuliko mambo hayo. Yani kwamba mambo hayo mawili yana, ukiyabeba kwa muonekano, ukiyabeba kwamba ni mepesi mno pale unapoyabeba, lakini katika mizani yana uzito wa hali ya juu mno, na hakuna mambo ambayo atakayefikia mambo hayo. Qala bala ya Rasulullah, Abu Dharr akamwambia, taban, yani nieleze ewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, alaika bihusni alkhuluq, jilazimishe, jipambe na tabia iliyokuwa njema, watuli samt, lakini muda mwingi uwe na kisimamo cha kuwa mkimya, Ikiwa kuna haja ya kusema, sema iliyokuwa mema ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Huna la kusema kuliko kutoa maneno machafu ambayo mwisho wa siku yatamjeruhi mwenzako, yatamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, na mwisho wa siku kakasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe kunyamaza kimya itakuwa ni bora. Na ndipo tukaona katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuiamini siku ya mwisho, faliyakul khairan au liyasmut, basi siku zote alazimiane na kusema maneno mazuri, maneno ya kheri. Qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adha, jilazimisha na maneno mazuri, maneno hayo yatakuwa ni sadaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume swalla salam akasema mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kaiamini siku ya mwisho, basi maneno yake yawe ni maneno mazuri. Faliyakul khaira, awe ni mwenye kusema maneno mazuri. Huna la kusema zuri, basi kunyamaza kwako itakuwa ni aula zaidi. Kisha akasema walladhi nafsu Muhammadin biyadi ma amila alkhalaiqu bimithlihima, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala hawajapatapo kufanya iliyokuwa mazuri zaidi ya mawili haya. Lakini pia jambo la tatu, min thamarati husni alkhuluq, miongoni mwa matunda ya tabia njema, husulul barakati fi diyari wal a'mar, ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala kupata baraka katika majumba, yeye mwenyewe kuwa na kheri muda wote, kwa sababu tu amejipamba na sifa iliyokuwa bora, sifa ambayo inaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aisha radhiyallahu anha anasema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala laha, alipatapo kumwambia Bibi Aisha kwa kumwambia innahu man u'tiya hadhahu min arrifqi, hakika yule ambaye atakayekuwa amepewa sehemu yake, nafasi yake, nasibu yake katika rifqi, katika upole, faqad u'tiya hadhahu min khairi dunya wal akhirah, hakika huyo atakuwa amepewa nafasi yake, nasibu iliyokuwa bora zaidi za kheri za duniani pamoja na akhira. Lakini wasilatu rahim, na kule kuunga udungu, wa husnul khuluq, na kujipamba na tabia iliyokuwa njema, wa husnul jiwar, na kuwa na ujirani mwema, kuto kumfanyia mabaya jirani yako. Lakini pia sio hilo tu, wewe kumfanyia jirani yako mabaya si katika tabia za Kiislamu, bali ni katika mambo ambayo yanamuudhi mno Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ambayo anaelezea Abu Huraira, anasimulia imetokana na Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema bwana mmoja alimwambia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, mimi nina jirani. Jirani huyo yaqumu laila, anasimama katika visimamo vya usiku, yani anajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika visimamo vya usiku, lakini katika nyakati za mchana kadhalika anafunga. Shida yake ni moja tu ya Rasulullah. Akamwambia ni ipi hiyo? Yule bwana akasema yuudhi jara, tabia yake ni yeye tu kumuudhi jirani yake. Na kumuudhi jirani si katika tabia njema, bali ni katika tabia ambazo zinamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huwa finnar, huyo ni motoni. Haijachukulia nafasi yake kwamba anafunga anaswali, kwa sababu hiyo swala ikiwa hutojipamba na tabia iliyokuwa nzuri pia haina nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndipo katika hadithi tulioanza nayo aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yada qawla zuri wal amala bih, yule ambaye hatoacha maneno ya uongo, maneno machafu, maneno ya kufitinisha, maneno ya kusengenya na mengineyo machafu machafu, falaisa lillahi haja fi yada ta'amahu wa sharaba, ambaye hatoacha maneno machafu akaacha kuwasengenya watu, kuwafitinisha watu, basi atambue ya kwamba hiyo funga yake anayofunga Allah hana haja nayo. Ni sawa na mtu anashinda na njaa ya chakula na vinywaji bure, hakuna chochote anachokipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ibada ambazo tumefaradhishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, iwe swala iwe saum, vyote hivi natakiwa ujipambe na tabia iliyokuwa bora, ili hata unavyozifanya sasa ziwe ni zenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha jambo la nne, anna sahiba alkhuluqi alhasan, yule atakayejipamba na sifa iliyokuwa bora, yahsulu ala kamali aliman, Huyu atafikia katika kufikia ukamilifu wa iman, lakini sio hilo tu, bali mahabbatu rahman, atafikia katika kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndo kwenye shughuli. Katika aya nyingi sana unasikia kwamba Allah anasema inna Allaha yuhibbul muhsinin, inna Allaha yuhibbu, inna Allaha yuhibbu. Aya nyingi zinasema hivyo, lakini na sisi wote tunasema kwamba tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhia ipo, je, wewe unapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Umeingia katika daraja hilo la kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Na huwezi ukafikia huko isipokuwa kwanza ujipambe na sifa hii iliyokuwa njema ya wewe kujipamba na tabia ambayo ni njema ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, akmalul mu'minina imana, yani waumini ambao imani zao zimekamilika, ambao wana imani zilizokamilika kisawasawa, ahsanuhum khuluqa, ni wale ambao watakuwa na sifa njema, watakuwa wamejipamba na sifa njema, sifa ambazo zitakuwa ni zenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia, tambueni ya kwamba anna khairiyata ar-rajuli la tuqasu bisalatihi wa siyami, ubora wa mtu yeyote yule awaye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala haupimwi kwa swala zake, kwa suyamu zake, hivyo tu basi, alafu ikawa imejitosheleza akawa ni mchafu wa maneno, mchafu wa vitendo. La, bal la budda min an-nadhari fi shiyamihi wa akhlaqi, lazima kwanza kuangalia upande wake wa tabia zake, akhlaki zake, taamuli yake, muamala wake, namna gani anaamiliana na watu. Na hili katika hadithi ambayo anaelezea Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma, anasema lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fahishan wala mutafahishan. Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye yeye sisi ndo tunatakiwa tumuige, ambaye ametumilizwa kwetu sisi kama alivyosema innama bu'ithu liutammima makarim al-akhlaq, anasema hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam fahishan, hakuwa ni mchafu sawa sawa katika taamuli yake na watu, katika maneno yake na watu, hakuwa na tabia hiyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wala mutafahishan, wala hakuwa ni mwenye kujikalifisha Mtume kutoka chafu, vitendo vichafu vichafu na mengineyo mengi. Kulingana na muda wetu hautoshi, ni ishie hapa kwa kusema subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.